Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari ni ya kushitua pakubwa, haswa kwa kile ambacho kinaendelea katika mrengo wa upinzani ambao unahusisha Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Martha Karua na wengine. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Mmoja wa viongozi katika mrengo wa upinzani na sio mwingine ila tu ni Dr. Fred Matiang'i amegeukiwa na kuonyesha mlango wa kufukuzwa ghafla katika mrengo wa upinzani. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini unyenyekevu na heshima kubwa unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kipo pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, ili kuandikiwa subscribed na sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Kuna swali naomba kuuliza. Je, ikiwa Dr. Fred Matiang'i atawania kiti cha urais pasipokuwa na uungwaji mkono wa mrengo upinzani, haswa Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka, atashinda? Je, ikiwa Dr. Fred Matiang'i atawania kiti cha urais pasipokuwa na uungwaji mkono wa Rigathi Gachagua na Kalonzo, atashinda kiti hicho? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Sasa ni kivipi Matiang'i amegeukiwa? Mwandani wa Rigathi Gachagua ambaye pia ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Manyatta, Gitonga Mukunji, ameweza kuzungumza na kusema ya kwamba anamtambua Rigathi Gachagua kama kiongozi katika mrengo wa upinzani na Stephen Kalonzo Musyoka. Wengine wanajiita principals hawawezi. Tusikize.
Lakini for now mimi natambua tu vigogo wawili Kenya mzima. Kalonzo Musyoka ameshika watu yake vizuri na ako na support base, na Rigathi Gachagua kwa sababu Mount Kenya yote imekamata yeye. Hao wengine wote ni watu tu wanataka kudandia, kukulia majina zao kubwa, lakini kwa ground wako zero. Saa hii si wakati viongozi wa opposition wanafaa kuwa wanaongea maneno ya kuti wewe ni principal, wewe ni principal bana. Saa hii ni wakati ya watu warudi kwa wananchi wao, wapate ile support kutoka kwa wao wananchi, then kutoka hapo wewe useme wewe ni kigogo.
Matamshi hayo ni ya mwandani wa Rigathi Gachagua ambaye ni Gitonga Mukunji. Amesema wengine hamna, lakini Rigathi Gachagua na Stephen Kalonzo Musyoka ndio anatambua katika mrengo wa upinzani kuwa viongozi. Na siku chache zimepita, to be specific is only one week ago, ni wiki moja imepita, mwandani wa Stephen Kalonzo Musyoka pia ni seneta Dan Maanzo, naye aliweza kumweka kando Dr. Fred Matiang'i huku akisema the only person or politician who is trusted in opposition by Kenyans are two. One, David Maraga na Stephen Kalonzo Musyoka. Dr. Fred Matiang'i hakumtaja. Tusikie.
Kalonzo Musyoka is also one of the people many Kenyans trust. I'll give you another example of somebody. Former Chief Justice Maraga, one person many Kenyans trust, even if you are going to be a Mandela. But there are many other presidential candidates Kenyans don't trust at all. Kenyans know what they have done in terms of human rights. Kenyans know they have participated in killing people. And you want to present that person as a presidential candidate? It's while Maraga is there, who as a judge stood for the truth in 2017.
Sauti hiyo ni ya Dan Maanzo. Yeye anamuunga mkono Stephen Kalonzo Musyoka kwamba yeye anaaminika na Wakenya na anaheshimika na Wakenya, na David Maraga kutoka kule Kisii ambapo Dr. Fred Matiang'i anatoka, kumaanisha alimuweka kando Dr. Fred Matiang'i vile Mukunji naye amemuweka kando. Sababu ni zipi? Because I want to put this into perspective so that we can understand what is really going on In opposition. Kwa nini Matiang'i anawekwa kando haswa kwa siasa za mrengo wa upinzani? Number one, it seems that Stephen Kalonzo Musyoka might be a preferred opposition presidential candidate 2027. Vile inaonekana huenda kuna maamuzi ya baadhi ya viongozi hata kabla ya kufika katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Stephen Kalonzo Musyoka huenda yeye ndiye atapeperusha bendera katika mrengo wa upinzani ili kukutana ana kwa ana na rais wa sasa William Ruto katika debe kuwania kiti cha urais, kwa sababu Matiang'i hawazungumzi vile, licha ya yeye kuwa na ufuasi mkubwa katika taifa la Kenya, lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, ndio wamezungumzia mambo ya Rigathi Gachagua, wamezungumzia mambo ya Stephen Kalonzo Musyoka, na hata mimi mwenyewe nakubaliana kwa sababu nimekuwa nikifanya uchanganuzi hapa na pale kwa muda mrefu, na kwa kusema ukweli, Rigathi Gachagua ako na zaidi ya uungwaji mkono 60% na zaidi katika eneo la Mlima Kenya. Wengi wanamwamini na siasa zake. Kwa hivyo Rigathi Gachagua haswa katika eneo la Mlima Kenya ako na uungwaji mkono zaidi ya 60% ama 70 kwenda juu. Na tukikuja upande huu mwingine wa Stephen Kalonzo Musyoka, naye katika eneo la Ukambani, na yeye ako na ufuasi mkubwa, ako na uungwaji mkono zaidi ya 60% ama 70 katika eneo la Ukambani, kwa sababu wale ambao ni Wakamba wamekuwa wakimfuata kama kiongozi wao ama kama msemaji wao, the spokesperson, kwa muda mrefu kufikia sasa. Lakini when it comes to Dr. Fred Matiang'i, his case is somehow different as compared to Stephen Kalonzo Musyoka and Rigathi Gachagua. Kivipi? Matiang'i hakuwa na nia ya kuwania kiti cha urais, lakini when it comes to connections na kuungwa mkono katika taifa la Kenya, yeye anakubalika katika sehemu zote humu nchini, iwe ni Kisii, iwe ni Mount Kenya, iwe ni Western, iwe mahali popote pale, kwa sababu ile kazi ambayo alifanya katika serikali iliyopita ya Uhuru Kenyatta, kwa sababu aliweza kuwa waziri katika wizara mbalimbali, akawa waziri wa elimu, tukashuhudia mabadiliko makubwa. Hata sasa hivi shule nyingi ziko na magari ambayo yako na rangi ambayo ni yellow, ikitoka upande ule mwingine kuelekea upande huu, unajua tu ni gari la shule. Alileta mabadiliko. Hata wizi wa mitihani uliweza kufikishwa mwisho katika taifa la Kenya wakati alikuwa katika wizara ya elimu. Akahamishiwa wizara ingine ambayo alifanya kazi ni ya mawasiliano, akahamisha Kenya kutoka analogi kuelekea dijitali, akaleta mabadiliko pale, akawa waziri katika masuala ya usalama wa ndani humu nchini, tukashuhudia mabadiliko makubwa. Hata sare zile ambazo askari wanavalia sasa hivi, kuna zile ambazo ni blue ambazo ziliweza kuletwa na Dr. Fred Matiang'i, lakini zaidi ya yote katika wizara hiyo aliweza kufikisha mwisho wizi wa mifugo katika mipaka mbalimbali, kupambana na mambo ya Al-Shabaab katika taifa la Kenya. Kumaanisha popote pale Matiang'i aliweza kuserve as the minister, aliweza kuacha mark for future reference. Hata sasa hivi tunaweza kumkumbuka. Number 2, mbona Matiang'i anawekwa kando na viongozi wa mrengo wa upinzani? It means number 2, Matiang'i anastahili kukampeini pasipokuwa na Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka ili kuwaonyesha hawa anatosha ili aweze kuachiwa nafasi ya kupeperusha bendera katika chama ama mrengo wa upinzani. Kwa sababu penye tumefika, ikiwa hawataunga mtu mmoja mkono watashindwa katika mrengo wa upinzani katika uchaguzi ujao. Lakini niliona Rigathi Gachagua yeye mwenyewe ameweza kusema ya kwamba yuko tayari, Na hata katika uchaguzi mdogo katika eneo bunge wakilishi la Mbeere, DCP iliweza kumuondokea mwaniaji wa kiti hicho kupitia chama cha Democratic Party cha Justin Muturi, kumaanisha Rigathi Gachagua hata wakati wa kwenda kumchagua nani atapeperusha bendera katika mrengo wa upinzani, huenda atamwachia yule ambaye atakuwa na ufuasi mkubwa. Tusikize how he confirmed today.
Tukisikizana ni Kalonzo Musyoka, si mtapigia yeye kura? Tukisikizana Matiang'i mtapigia yeye? Tukisikizana na Eugene Wamalwa mtapigia yeye? Tukisikizana ni Martha Karua? Tukisikizana ni Manirigiji. Kwanza wakipea mimi huyu jamani nitamkimbiza huyu Kasongo, tutamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Kwa hivyo koguo andu aitu thengio muno andu a Nyandarua.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye, na kuomba tu ikiwa hauja subscribe, please consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to which remember to share our content also have our subgroups and over on Facebook, and that is the only way we can continue building this channel of our Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye for now.